Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, unayemwona kapitia kwenye tumbo la mwanamke, siku zake za kuishi sio nyingi, na kisha zimejaa tabu. Hata kama unamwona na magari na manyumba na magorofa, ukimwona unasema huyu baba yuko vizuri, nataka nikwambie hujakaa naye, kajaa tabu. Halafu siku zake sasa sio nyingi, huchanua kama vile ua, kisha ukatwa. Halafu Mungu amemwekea miezi na miaka ambayo hawezi kuivuka. Kwa hiyo cha kuangalia ni nini? Kwa muda mfupi niseme, cha kuangalia hapa ni kitu kimoja. Mbingu sio ya dini. Mimi ni MEAGT. Yesu sio wa EAGT, Yesu sio wa PAG, Yesu sio wa Roman, Yesu sio wa Sabato. Nielewe vizuri. Kama huo unakaribishwa kanisani kwako, ndio nakwambia ukweli. Yesu ni wa watakatifu peke yake. Ndio maana Biblia inasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, ndio wanaopendezwa nao. Lakini dini zimekuwa nyingi, mamilioni ya dini. Anayetafutwa pale ni mtakatifu peke yake. Kwa hiyo kama unaenda kanisani wewe sio mtakatifu, unaenda kanisani wewe ni mlevi, unaenda kanisani wewe ni mzinifu, unaenda kanisani wewe ni jambazi, unaenda kanisani wewe unaruka na ungo, unatusumbua, umefuga fisi, umefuga bundi, umefuga paka, nyau ni za kwako, wewe hauna sehemu katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Kuna watu hata huu mtaa najua wanaogopeka sana, ni wachawi. Mimi huwa nawatangazia kama ni wachawi, msionee watu wadogo wadogo. Tafuta mtu mwenye kola kama hii, tupa majini. Tunakutana hewani huko huko. Mimi na Yesu, wewe na Yesu. Huko tunakutana, unasambaratika. Ndio maana wachawi wote wanasema wachawi wote wa Bugarika, wa Mabatini, wa wapi ni pumbavu sana na hawana cha kutufanya. Ujumbe umewafikia hata wasiokuwepo, wapelekeni kwamba kuna pastor amesema wachawi wote wenye mapaka na misukule ni watu wapumbavu sana. Wenye akili nzuri wanafuga nini? Kuku na ng'ombe, tunakunywa nini? Maziwa. Hiyo ni teknolojia ya kizamani sana. Hata mwingine anaroga mpaka anatoa mimba za watu, yuko hapa wanakuogopa. Hata ukisema hey, wewe utakufa, huyo mama wanamuogopa. Wakuogopa ni Mungu peke yake aliyeziumba mbingu na nini na nchi, sio mwanadamu akufa kesho. Haleluya! Nisikie makofi hapo, msiogope. Hii neno la Mungu. Kwa hiyo hata kama kuna mlevi, kuna wengine ni walevi hapa, wako hapa, wengine wako hapa ni hatari. Kaolewa lakini anabeba waume za watu. Mwachie baba tunze familia yake. Mwingine anasema tutabanana hapa hapa. Una banana na nani? Wanaume ni wengi, tafuta wa kwako. Huyo mwachie, watoto wasome shule. Huyo mama angalau aishi maisha mazuri. Yaani kuna wanawake wameteseka na wengine kazi yao ni kunawa uso na kwenda makroboi na kwenda wapi, anajipamba, kumbe anajipamba kwa mume wa mtu. Hapana, jiandae kwa mume wako binafsi. Nimewafikisha ujumbe wa kina mama, hata mseme jamani, kweli umetusaidia. Pande cha Sangala, halafu ananunua wacheza show. Mnafahamu wacheza show? Ni dagaa ndio anaita nyumbani, lakini kahaba, chips, mayai, kuku vile kule. Hizo dhambi hata ukitubu hazitakwisha. Watoto wanapata kwa shako, watoto wasomi shule, lakini wewe umetunza kahaba, una kimada kule pembeni. Unadhani hiyo dhambi utaitubu itoke? Haitatoka. Hata kama mchungaji wako alikwambia kwamba wewe unaenda mbinguni, nakwambia hauendi mbinguni, unaenda uvunguzi. Walioenda mbinguni hawafanani na matendo unayoyafanya. Haleluya. Pamoja na dini yako, mimi sikuhukumu kwenye dini yako, endelea nayo, lakini hata wachawi wana dini, hata majambazi wana dini, wanaotusumbua hapa wote wana dini. Kuna watu wako hapa wamelea watoto ni wadokozi, ni wa nini, yani wapo tu na wenyewe wanasali. Haya makanisa nakwambia ni kama kokoro, kono kono, umo umo, si nini humo humo, yani majambazi humo humo, makahaba humo humo, wezi humo humo. Ukiwauliza anasema mimi ni Mkristo. Mkristo hana tabia kama za kwako. Haleluya. Ukikasirika nitaendelea zaidi, ukifurahi nitaondoka hapa. Tukiangalia hapa tunaona kuna kijana mdogo hapa ambaye anaitwa Thomas Jafet. Amezaliwa mwaka gani huyu? Mwaka 2000 na ngapi? Na 5. Alafu amekufa ngapi? Ana miaka kama 10 na ngapi hapa? Sasa huyu ameondoka, hana dhambi yoyote, hajachukua mke wa mtu, hajapora, hajavunja. Lakini wewe Mungu amekuweka kwa sababu gani? Na dhambi ulizonazo ni nyingi. Unategemea waganga, hamhitaji. Lakini leo hapa kuna watu ambao hata Nzengo anasema fulani akifa tutapumua. Yaani fulani alivyomwiza akifa tutapumua. Mama fulani anapobeba watu, waume za watu akifa tutapumua. Baba yule akifa tutapumua, lakini bado upo. Kwa nini? Mungu anakuwekea siku nyingi ili pengine utubu, uache dhambi hizo, uache mambo hayo. Mungu apendezwi, siku zimekwisha.
Tengeneza mambo ya nyumba yako, acha ulevi, acha sigara, acha kuvuta ugoro, acha kula pemba, acha kula mkaa. Wewe sio jiko. Bwana asifiwe sana. Unajua Waha bana, sijui wanadharau, sijui hawana dharau. Hii Pemba mnayoiona kwetu ni udongo. Sasa kuna wakati yanakaa huku mvua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukikuta mwanamke anayekula Pemba, kabla hajanunua mboga, hajanunua chochote, Pemba kwanza. Mungu akasema na wewe utakula udongo, maana umetenda nini? Dhambi. Aliyepewa kula udongo ni nyoka peke yake. Sasa nyoka alipoona wanawake wanakula maudongo Pemba na mkaa, akaona yale mayai, maana imeshindikana sasa, yai kabadilishana. Sasa kumekaribia kukatika miguu, maana Biblia inasema kwa tumbo utaenda. Maana wanaokula udongo kuna kipindi wataenda kwa nini? Maana nyoka anaenda kwa tumbo ili aufikie udongo kwa haraka. Lakini kwa kweli huyu mtoto ametuumiza sana. Tumeumia kiwango hatuwezi kueleza. Naona hata vijana wamesimama na sitofahamu. Kwa sababu ni mtu ambaye hakuwa ameugua, labda amemuuguza sana au kuna shida gani, lakini ndio ghafla kama hivi. Nimeona kwenye taarifa ya habari wanasema watu kwenye mitandao, nimeona wamewarusha hawa na wahoji kila kitu. Wewe jihadharini sana, tuangalie tunavyoenenda. Funika macho niweze kuomba. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya muda huu mfupi. Nimesema kweli yako yote kwamba wachawi ni wapumbavu sana. Wanaokula mkaa hawajui wanachokifanya. Wanaokula Pemba bado hawajajua elimu inayotoka huko. Baba, tusaidie, okoa watu hao. Machangudoa okoa. Wale makahaba okoa. Wanaobeba ume za watu okoa. Wanaobeba wake za watu okoa. Binti anatumia vidonge vya majira hajaolewa, muokoe na huyo. Mlevi muokoe. Mvuta sigara anayetumia chakula cha vidole viwili tena mkono wa kushoto, huyo naye muokoe. Ninakushukuru Mungu. Tubariki sasa, tufariji sasa kwa msiba huu. Endelea kuonekana, usituache, usitupungukie, kwa jina la Yesu, amen.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.